Wasitufanye si kama tuna uwezo wa kufikiri. Hivi bilioni wanaijua kwanza wa bilioni 1. La pili, hivi yeye Harmonize anamiliki bilioni? Sasa tuzungumze kwenye haki na ukweli. Yeye Harmonize ana uwezo wa kumiliki bilioni. Tukimsearch kwenye akaunti yake ana B imelala. Usifanye mchezo na B, ni maneno tu hayo kaka. Anachomfanyia mwenzake si sahihi. Hakuna cha B, hakuna msanii anayemiliki B kwenye akaunti. Mimi nitakula kiapo nitakula. Shebi ni kitu kingine. B tunazungumzia watu kama kina Kofi, wana zaidi ya B, kina Fally Ipupa, kina Ferre Gola. Wale ndio labda tusema wapigane faini za B milioni. Ukamdibishe msanii wa Tanzania Bongo Flava, anaingia studio mtu mmoja anatengenezewa beat apate B. Alafu kimfuatia maisha yake anakamba gala kigilagira, anakaa Temeke, Manzese kwa mfuga mbwa. B.
Ila yeye alilipishwa milioni 600.
Maneno tu yale ya uongo bwana, 600 alipata wapi Harmonize bwana, acha kudanganya watu.
Alikopa benki.
Benki ana asset gani kukopeshwa benki milioni 600? Ule mziki ambao ukiimba leo kesho unachuja ndio utapewa milioni 600. Unajua shehe, vitu vingi. Shehe, sisi wengine tunajua pesa, tunaijua pesa. Mtu asituone umlua akafikiri tumetoka kwenye uchochoro wa umaskini uliopindukia. Hapana. Sisi tunajua kula, tunajua kuvaa, tunajua kutembea na tumetembea na tumekaa na watu wenye pesa, wananuka pesa. Umeelewa maana? Harmonize aende benki akakope, ana brand ipi au ana asset ipi ya kuweka benki hapo milioni 600? Kwani benki wanatoa tu hela hivi hivi? Lazima uwe na asset. Tunakupa hii 600. Ukikimbia au ukishindwa kulipa, mbadala wake tunachukua nini?
Ila CRDB kuna muda ilikuja mbele ya jamii na ikatangaza kwamba msanii Harmonize tunamdai kiasi cha takriban milioni 200 na hajatulipa.
Sasa kama milioni 200 hajalipa, hiyo 600 alikopaje?
Alilipa 400 anasema.
Maneno tu kaka, sikiliza, watu wanatengeneza kiki bwana. Mimi naweza kuona watu wangu pale benki nikawaseti ili wanipromote. She, usifanye mchezo na milioni 600. Hakuna msanii mwenye uwezo wa kununua hiyo pesa. Hao wasanii kwanza wana muziki gani? Miziki yao yote sasa hivi imehamia kwenye YouTube. Mtu anaimba muziki dakika 3 umeisha. Huo muziki. Ha? Tunataka muziki kama ile muziki ya zamani ya kina Marijani Rajabu, ya kina Mbaraka Mwinshehe, ya kina Chiriku Maneti, ya kina Tex Moshi William. Mtu apange albamu aimbe. Muziki ya uimbe, hata ukikaa na mkweo na mama yako na baba na watoto, utaweka muziki unasema kweli muziki unaimba. Una ujumbe.
Sasa hivi wanasema dunia ya utandawazi. Kwa hiyo muziki ili uende international, watu lazima wawe nusu uchi nini, makorokoro mengi kabisa.
Kwa hiyo lengo ni kuangalia utupu au kuangalia muziki.
Muziki ufike mbali.
Sasa ndio hicho tunachokosea. Ndio maana nikwambia siku ile Afrika bado kila tunalofanya lazima tuwaige wazungu. Kumbe wazungu hilo ni tamaduni yao. Waliweza kuwalaumu. Ukiona Arakeli kaweka sikioni heleni, kavaa cheni na msalaba, na wewe unaiga. Kajichola matatu na wewe unaiga, umechola matatu kifua kizima, umeenda gym, umevimbisha kifua, unatembea kifua mbele. Ile sio mila yetu sisi.
Swaga.
Hiyo sio swaga, ni ujinga tu kaka. Kwa sababu watu wanafikiri kuwa msanii wa muziki tayari ndio umeshakuwa muhuni. Na ndio maana wasanii wengi wa Kiafrika hasa wa Tanzania ukiangalia, akiimba muziki lazima avute bange, lazima wanakunywa pombe, lazima awe mzinifu. Kumbe wenzao baadhi ya watu wa zamani walikuwa wanaimba muziki kama kazi.
Ila kupitia mziki wa sasa hivi ndo wamesema unalipa kuliko mziki wa zamani. Na tunaona hata akina Diamond wameweza kununua Rolls Royce ya mabilioni 2. Mabilioni 2.
Baba, mimi nataka kukwambia kwamba Diamond hawezi kununua Rolls Royce ya bilioni 2. Kama Rolls Royce anayo bilioni 2 anailaza wapi? CCM? Hebu atuonyeshe, kwa sababu huwezi kumiliki Rolls Royce ya B2 uwe na nyumba milioni 200.
Kwake.
Utakuwa kichwa chako sio sawa sawa. Unaponunua Rolls Royce ya bilioni 2 ina maana una nyumba milioni 400, 500. B4, B5. Sasa atuonyeshe nyumba ya B4 iko wapi? Iwe imezungukwa na swimming pool, iwe na garden, iwe na kila kitu na wanyama ndani. Atuonyeshe Diamond iko wapi?
Kwa nyumba zake kanunua Saudi. Huku kapanga, hamna nyumba hadhi yake.
Sawa. Yaani mtu na akili yako kama vile mimi kwetu Mbeya nijenge nyumba hapa niache kujenga kwanza Mbeya, na akili sawa sawa. Atuonyeshe nyumba yake hapa, hatuhitaji Saudi, tutajuaje kama za kwake? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatengeneza, na hii ndio Waafrika. Kwa nini hatutaki kuwa kweli? Yaani sisi waongo kwenye mipira, waongo kwenye michezo, waongo kwenye riadha, waongo kwenye music, waongo kwenye siasa. Yaani kila engo sisi ni uongo, ni sanaa tu. Hii tunafeli. Baadaye Mungu anakuja kukunyang'anya kile kipawa cha kusikika kwa watu, wanakuona unashinda Uswahilini, Manzese, Tandale, Ulikuwa muongo tu. Brother, huwezi ukanunua Rolls Royce ya B2 alafu nyumba unaolala ya milioni 300 au 400. Wewe kichwa chako sio timamu. Alafu huna asset yoyote. Tuoneshe asset yako Dar es Salaam. Tuambie kwamba lile gorofa la msanifu kama Fally Ipupa. Fally ukienda Kinshasa na majumba ya kitajiri ya biashara. Sasa hebu wasanii wa hapo watuonyeshe lile jumba lile pale la kwake, lile jumba la posta la kwake, lile la Kariakoo wamepanga watu wa benki la kwake. Tunasema kweli yule. Sababu biashara ya nyumba ndio biashara ya watu wanyonge ambao hata kusoma kusoma. Unawekeza, yani uwekezaji ambao huhitaji hesabu wala huhitaji elimu.
Wasanii na watu maarufu wamekuwa wakiposti screenshot za miamala ambao wanamchangia Ibra sasa hivi. Hatujaona muamala wako shehe kumchangia Ibra akamilishe bilioni 1 lake.
Mimi kumchangia labda aje hapa tu nimpe mafuta. Aje nimpe mafuta, nimfanyie dua, nimfanyie kisomo Diamond nimpeperushe basi. Au huyo Harmonize nimpeperushe. Hiyo naweza.
Mtoto wa Shehe Harmonize.
Mimi sidili na baba yake shehe, mimi nadili na yeye Harmonize.
Yeye mwenyewe Harmonize anasema nyuma yangu kuna babangu, afu ambaye ni shehe atingishiki.
Hapana, mimi sidili na baba yake. Mimi nachodili simuharibii maisha Harmonize. Ila ninachotaka nimpeperushe tu, asimfuate tena katika mambo yake.
Na wanasema dogo analogwa pale sana. Kwa hiyo Harmonize anatumia nyota ya Ibra, ndio maana Ibra anataka kuongoka pale.
Sasa Ibra namuomba aje mimi kwangu, anitafute tu. Wallahi nakwambia aje.
Ibra anakusikiliza huu muda, unaweza kumtajia namba zako ili akutafute mwenye physical.
Mimi aje Ibra apige simu tu, tena aje taratibu. Nambari yangu ni 0756 36 19 06. Yaani akiingia tu hiyo ofisi ajue kwamba amemaliza matatizo yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama yameisha kabisa. Yameisha.
Na hii trend ya wanamuziki kila wanapotoka katika lebo wanaenda kushirikiana na watu wa kidini. Tunaona Rayvanny alienda kwa Mwamposa na alimtungia hadi nyimbo. Ibra akishakuja kwako na wewe akuandikie nyimbo ya Shehe Mwaipopo.
Hapana, sisi hatuimbi wala hatuimbwi. Sisi tunachofanya, mimi akija kwangu nitampa nasaha aache mziki aimbe kaswida. Alafu ndani ya kaswida maisha yake yatakuwa makubwa sana na mazuri. Wala sio
Sasa iko kitu ndo akiwezekane, unaua kipaji chake anakwambia.
kipaji chake kitakwenda kwenye kaswida. Kipaji chake kitakwenda kwenye kaswida na atapata hela sana. Kama yule mama wa Kimisri yule alikuwa anamuita nani yule, aliacha muziki ya tarabu akawa anaimba kaswida. Alizika katika wanawake waliozikwa duniani hajapata kutokea kama yule mama. Alizikwa na watu karibuni milioni 2 na watu hata wengine jeneza wakugusa. Na alipata hela nyingi na umaarufu kupitia kaswida na nashdi zile. Kwa hiyo aje hapa tutamtengeneza kijana.
Hii kuibiana nyota imekaaje kaaje? Maana hata Harmonize kipindi anatoka WCB alisema Diamond alikuwa anamforce nipe mkono tushindane ili amchukulie nyota yake. Kwa Ibra inakuwaje na bado still yuko mazingira ya Konde Gang pale pale na ndo baba wake wanaishi nao?
Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, wizi wa nyota ni kweli upo. Kwanza watu wakubali ushiriki, kuna vipato vya kishirikina vipo na kuna maisha ya ushirikina kabisa yapo. Na kuna watu nikikuangalia tu hivi nishakuona future yako. Naona kwamba huyu kijana nyota yake ni kubwa sana. Baada ya miaka 5 atakuwa hapa, baada ya miaka 10 atakuwa hivi. Sasa mimi nikijiangalia nyota yangu hamna kitu. Nafanya itakavyofanya, nachukua nyota yako, mimi nakuachia kimavi changu. Kwa mimi maisha yangu yanakuwa yanakwenda, wewe unabaki na kimavi. Hata ufanye vipi utoki. Mpaka upate mtu anayeweza akabadilisha tena hayo mambo. Akatoa huku akaweka huku, akabaki na nyota yako. Kwa hiyo kijana atutafute, tutamsaidia.
Nadhani Ibra anakuangalia na